Atukuzwe ainuliwe Mfalme Zumaridi, mamlaka ya Bwana Mungu chini ya jua, na kusalimu kwa jina lake takatifu, ambao unaitazama ZumaridiNews TV, na mimi ni Yohana Gervas. Katika siku ya uzinduzi wa madhabahu pamoja na nyumba ya kuishi Mfalme Zumaridi, mamlaka ya Bwana Mungu chini ya jua, katika ikulu ya Agano la Saba iliyopo Bugugu mkoani Nyamagana, Mwanza, Tanzania, msafara wa Mfalme Zumaridi, mamlaka ya Bwana Mungu chini ya jua, ulipata kuanza katikati ya jiji la Mwanza, na haya ni machache ambayo yalipata kujiri pindi msafara huo ulipokuwa njiani kuelekea katika ikulu ya Agano la Saba.
Baada ya Mfalme Zumaridi mamlaka Bwana Mungu chini ya jua kuwasili akiwa pamoja na wazee wa kanisa na mitume wake wakiwa wameambatana katika msafara huo kufika katika eneo la Mkolani Nyamagana, Mwanza, Tanzania. Hili ndio tukio la ajabu zaidi ambalo lilipata kujiri katika eneo hilo. Baada ya heshima hiyo ya kumsujudia Mfalme Zumaridi mamlaka Bwana Mungu chini ya jua ambayo ilisababisha huduma za barabara kusimama kwa dakika kadhaa, msafara huo uliongozana pamoja na waandamanaji kuelekea katika ikulu ya Agano la Saba ambako madhabahu pamoja na nyumba ya kuishi Mfalme Zumaridi ndio ilikuwa ni siku rasmi ya kwenda kuzindua.
Shamra, nderemo na vifijo vilipata kutanda katika anga la Ikulu ya Agano la Saba hapa Bugugu mkoani Nyamagana, Mwanza, Tanzania, baada ya Mfalme Zumaridi pamoja na waandamanaji kuweza kuwasili katika Ikulu ya Agano la Saba, na haya ndiyo ambayo yalipata kuendelea katika mapokezi hayo. Nikutakia utazamaji mwema wa ZumaridiNews TV, endelea kutazama matukio mbalimbali ambayo yanazidi kujiri kupitia ZumaridiNews TV. Mimi ni Yohana Gervas, ubarikiwe sana. Mungu aliyeketi na kifua cha Mfalme Zumaridi, mamlaka ya Bwana Mungu chini ya jua.